Wewe ndio unatakiwa uanze, afu wengine wafuate. Usipotengeneza misingi mizuri ya kuanza kwako, oh, unakata tamaa njiani. Unafika sehemu unaanza kulia, sijui unajua hivyo hivyo na vitu namna hiyo. Kitu cha mwisho, ukishajikubali, tambua nafasi yako katika mafanikio. Okay, ni kweli tumesema huyu ni tajiri, huyu ni director, huyu sijui ni nani na vitu vya namna hiyo. Tumesema hao watu ni watu wa kawaida. Wape tu heshima zao, usiwaogope. Sawa? Lakini tambua kitu kimoja. Hawa watu wamefika kama walivyo kwa sababu kuna kitu walifanya. Sio, umeelewa? Wamekuwa kama walivyo, kuna kitu walifanya. Ina maana kama kuna kitu walifanya, hasa wewe tambua nafasi yako kwenye kile kitu. Kwa mfano, nafasi gani tajiri anayo na nafasi gani maskini anayo? Tuna vitu vinne wote. Ni watajiri? Tuna vitu vinne wote. Namalizia hapo alafu namalizia. Tuna vitu vinne wote. Cha kwanza, tajiri ana muda, time. Maskini ana muda. Director ana muda, mfanyakazi ana muda, kibarua ana muda, msomi ana muda, wote. Kitu cha pili, kila mtu ana akili, mind. Okay, tufanye hivi. Watu wote tuliokaa hapo wote tuna akili. Hamna mtu hapa yuko milembe hapa. Yaani mtu ambaye hana akili yuko milembe. Yaani ana shida kwenye akili yake. Yuko wapi? Sisi wote tuliokaa hapa, wote tuna akili. Nitakuonyesha tofauti ni nini. Kitu cha tatu ambacho kila mtu anacho, wote tuliokaa hapa sasa hizi tuna afya. Ambako maskini anayo, tajiri anayo. Wote tuna afya. Ambao afya zao zina shida wako Mount Meru kule, aidha mortuary au hospitali. Wale ndio afya zao zina nini? Zina shida. Kitu cha nne ambacho wote hapa tunacho, awe maskini awe ni tajiri, wote tupo kwenye society, jamii. Ambao kwenye jamii tunasema kuna people, yani kuna watu and environment na mazingira. Wote tupo kwenye jamii. Sasa hapo ndo tulipoanza kutofautiana. Tajiri ametengenezwa kwenye hayo mazingira, maskini ametengenezwa kwenye hayo mazingira. Sasa si umeshajikubali kwamba na wewe unaweza? Okay, maneno ya ushindi ni mawili tu. Ni neno unaweza, hilo ni la kwanza. Neno la pili, nawezaje? Watu wengi wamekosea, watu wengi wamebakia kwenye neno naweza, ila kwenye nawezaje hawajafikia. Unafika mtu anafuga kuku hapo, amejaa, anapendeza, unasema I say na mimi lazima nikafuge makuku. Yaani Juzi watu wamekuja wameona ile majogoo. Kumbe ufugaji wa kuku majogoo yanakuwa makubwa hivi. Na mimi lazima nikafuge niwe na majogoo. Ndugu yangu, sio kirahisi hivyo. Watu wametengenezwa hao mpaka wamefikia hapo. Sasa kosa kubwa kusema naweza huko ni kuhamasishwa. Sio, umenielewa? Ukisikia motivational speaker, inspirational speaker, au anachokifanya ni kukuignite wewe kuonekana na wewe. Mwalimu anakuonesha unawezaje. Ndio maana unaangalia, mimi sina spirit, sina element sana za kiualimu. Mimi na element sana za inspirational. Ilitakiwa nianze kujifunza ualimu. Baada ya kugundua kumbe inspiration inatengeneza wafuasi. Unajaza watu, unakuwa na watu wengi, lakini wale watu hawakui. Ndio ikatakiwa sasa nianze kujifunza kuandaa masomo. Kwamba nikiwa nafundisha niwe na sehemu ya kufanyaje? At least hata nikipiga sana story basi kuna sehemu niongee watu waandike. Kwa ikatakiwa nianze kujifunza kwa sababu sasa mimi vision yangu ni kutengeneza leaders. Sasa huwezi kutengeneza leaders kwa inspiration. Leaders wanatengenezwa kwa kuwafundisha step by step, step by step. Sasa mwalimu ndio nikaja na hili jina la mentor, kwamba niwafundishe watu kitu ambacho mimi nakifanya mdogo mdogo mpaka watu wabadilike. Ndio at least sasa leo unaweza kuona kuna watu ambao wanaonekana wanasema huyu amepita, huyu amepita. Lakini baada ya kuanza kujifunza kufundisha, mimi nilikuwa nakuja kama hapa nasoma tu ramani kwamba mmeniita kuongea nani hao? Okay, sawa. Natungua hapo hapo. Hapo hapo tunaongea hata masaa mawili. Sasa nikagundua hiyo haiwezi kusaidia watu. Yaani nikicheki vision nilionayo na ninachokifanya kikiwa kiendani. Sasa angalia, utahamasishwa kule tunasema unaweza.
Tafuta mwalimu au mtu aliyefanya hicho kitu akufundishe hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Hiyo ndio inaita unawezaje. Sasa angalia, kujikubali ni kuamini kwamba unawe, lakini sasa inabidi tuseme hivi, kweli naweza. Sasa nawezaje? Ndio narudi kusema hivi, kama tajiri amekuwa tajiri, kweli na mimi naweza kuwa tajiri. Huyu amekuwa star, kweli na mimi naweza kuwa star. Nawezaje kuwa star? Unajiuliza, naweza kuwa star kwa kutumia muda wangu vizuri, ambako tajiri anao na mimi nina nao. Nilikuwa nachukua muda wangu napeleka vijiweni, sasa inabidi nichukue muda wangu nipeleke darasani. Unaona hiyo tofauti sasa? Kwa sababu maskini anachukua muda anapeleka kwenye umbea, tajiri anachukua muda anapeleka semina. Wote watapata taarifa, kwa sababu chochote utakachokiwekea, yani popote utakapoweka muda unavuna taarifa. Tofauti ni moja, maskini wana taarifa na matajiri wana nini? Wana taarifa. Maskini wana taarifa zinazochanganya kazi. Tajiri ana taarifa zinazotengeneza kazi. Sijui mbona tofauti. Ukienda kwenye umbea utasikia fulani ametoka leo na kitu fulani, umemwona? Ah, hamna kitu huyo. Huyu amefanyaje? Utaenda tena kwenye vituo mbalimbali vya mastori masoga. Anambia, ah, I say, umesikia jamaa amekatwa panga. Ah, Mungu wangu, hii dunia imeisha sasa. Umesikia jamaa sikini, nimesikia tena biashara yake imeungua moto. Oh, oh. Ukija huko mtu anasema sijui nifuge kuku. Ah, nimesikia zimekufa zote. Mungu wangu. Sijui nianzishe kampuni. Ah, ye, imeungua moto. Sijui zile ni taarifa zinachanganya nini? Kazi. Tajiri anachukua muda wake, anaenda seminar, anasoma kitu anachokitaka. Akitoka pale straight anaenda kufanyia kazi. Watu tuna muda. Sasa angalia, kuna time use. Yaani time use ni muda unatumika. Sasa time, muda unatumika kupotea au muda unatumika kuwekeza. Kuna time use ambayo ni time waste na kuna time to invest. Maskini anafanya time waste, anapoteza muda wake. Tajiri anafanya kitu kinaitwa time invest, yaani anawekeza kwenye muda, anafanya kitu fulani leo ambacho kesho hawezi kufanya. Kwa mfano mimi leo nilisema hivi, huu umri wangu nilionao sitaki kufikiria pesa, natakiwa kufikiria ni watu wangapi wanapita kwenye mkono wangu wanafanikiwa. Ina maana mimi ninachokifanya, nafanya kitu kinaitwa time to invest. Kuna siku sitaweza kufanya nayo yafanya, lakini nitakuwa nimeweka hazina tayari. Sio, umeelewa? Sasa lazima uanze kuangalia. Sasa angalia, ukitumia muda wako vizuri, maana yake kinachotokea unaboresha akili. Umetumia muda wako vizuri, umeboresha nini? Akili. Ukiboresha akili, mwili utapata furaha. Watu wote ambao wamekosea kutumia muda wao vizuri, wameharibu afya zao. Mtu anazunguka, anafanya kazi masaa 10, anapata 1500 ama 2000. Hiyo kazi yenyewe anafanya nini? Anazunguka na mabeseni mtaa wa pili, wa saba, wa nane, wa tisa. Mchina ameamua kutumia muda wake, amefikiri. Akifikiri anatengeneza product. Yuko room tu amekaa. Anatengeneza product, anatengeneza product. Jamaa wanapalangana na madishi huku pa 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 huku huku sehemu mbalimbali. So umeona, huyu alikaa alitumia muda akafikiri akatengeneza kitu. Huyu amekaa ametumia muda vizuri, amefikiri ametengeneza kitu. Lisali moja anaingiza milioni 1. Huyu ambaye amekataa kutumia muda wake vizuri, ina maana akili yake haina mawazo mapya, anaendesha mwili. Ina maana apate pesa kupitia mwili na mwili unachoka. Inabidi achukue kile kitu azunguke nacho kila sehemu. Kila sehemu. Ngoja niambie ni siri. Tulipokuwa tunasoma historia, walikuwa wanasema zamani mwadui kule, mababu walikuwa wanacheza nini zile? Wanacheza zile bao, lakini kete zilikuwa nini? Washikaji walivyokuja huko wakaja wakasema, hawa jamaa. Wakawa wanatengeneza gololi. Anambia sasa sikilizeni, chukueni hizi nzuri hizi mtukusanyie nyingi nyingi. Ni kweli walikuwa wanakusanya, si ni kweli? Kwa sababu tugololi tulikuwa tuzuri. Hatu nani na vitu. Baadaye tukaja tukashtuka. Jamani, baadaye tukaja tukafanyaje? Si tukashtuka. Jamaa wakarudi kwa staili nyingine. Nikwambia staili gani wamerudi nayo? Sasa hizo waliporudi wamegundua Vijana wengi wako barabarani, yaani muda wao mwingi uko wapi? Vijiweni, kwenye kahawa, kwenye pool table na vitu vya namna hiyo. Sasa mgodi wa zamani ulikuwa ni almasi. Mgodi waliokuja kukuta saizi ni muda. Wasema watu wanatumia muda wao kwenye mavitu ya ajabu ajabu. Sasa kuliko waendelee kutumia muda kwenye huku, sawa waendelee kutumia. Jamaa wakaenda wakatengeneza, wanatengeneza bidhaa. Bidhaa inauzwa labda tuseme shilingi, bei ya jumla shilingi 3,000. Huyu mtu akichukua yeye mwenyewe atajua. Auze 5,000, auze 7,000, itajalisha, haijalishi. Lakini sasa hii bidhaa kuna mwingine anauza shilingi 3,500 apate 500, kuna mwingine anauza shilingi 4,000, kuna mwingine anauza shilingi 4,500, kuna mwingine anauza shilingi 5,000, si ndio? Lakini sasa angalia hii bidhaa wakafanya zinapatikana kila sehemu, kila mahali. Ina maana hivi wewe, mi huyu ananiuzia 3,500, wewe unaniuzia 5,000 na bidhaa ni ile, nitanunua kwa nani? Kwa 3,000 mia ngapi? Haya, unakuta huyu mtu amechukua hizi bidhaa labda ni za shilingi 15,000, 20,000, za 20,000. Hizi bidhaa zinaisha baada ya siku 5. Ukichukua 20,000 ganya kwa 5 ni ngapi? 4, si ndio? Ina maana huyu mtu wastani maisha yake kila siku ni shilingi ngapi? 4,000. Twende, ametumia masaa yote hayo kuzunguka mpaka shilingi 4,000. Ina maana anaweza kama amezunguka sio chini ya masaa 10 kupata shilingi ngapi? Na hiyo 4,000 mwenyewe akizubaa, kwa sababu bidhaa inapatikana kila sehemu. Kuna wengine wanaweza akatembea wakapiga chapu akakata labda hata siku 10 ikafika. Bidhaa zijafanyaje? Hazijaisha. Kwa bado watu wanaendelea kupoteza muda kwa sababu anatumia muda mwingi kutengeneza pesa ndogo, na shida ni moja, ni heri utumie muda mwingi kutengeneza pesa ndogo inayotokana kwa kufikiri kuliko ukatumia muda mwingi ukatengeneza pesa ndogo inayotokana na mwili. Sio, umenielewa? Kwa sababu unapotumia muda mwingi, okay, unapata pesa ndogo, unatumia akili nyingi, unapata pesa ndogo. The more unazidi kutumia ile akili, ule uwezo unaongezeka na pesa itaongezeka. Kama unatumia nguvu kubwa kupata pesa ndogo, jinsi nguvu inavyozidi yani jinsi miaka inavyozidi kuendelea kuongezeka, nguvu inafanyaje? Inapungua. Okay, mtu ambaye ni bamsa au ni kuli, jinsi miaka inavyozidi kuongezeka, thamani yake inapungua, inapotea? Jamani, thamani yake inapungua, inapotea? Inapotea, si ndio? Kwa sababu umri unavyozidi kuongezeka, nguvu zinafanyaje? Okay, mtu ambaye ni thinker kama mimi ni thinker ndugu yangu. Mimi kazi yangu ni kufikiri. Thinkers group, waandishi ni thinker, yani sisi ni thinker wote hapa. Sema I'm a thinker. Sisi ni thinker, waandishi ni thinker, our musician ni thinker. Yani watu ambao wana create au ni thinker. Jinsi umri wao unavyozidi kuongezeka, thamani yao inaongezeka kwa sababu wanaitwa watu wa hekima. Sio, umenielewa? Wanaitwa watu wa nini? Wa hekima. Yaani mimi leo nikija kustaafu kufanya kazi, si nimefanya movement, nimeandika vitabu, nimeandika makala, nimeandika kila kitu kiko kila sehemu. Nimetengeneza mastaa wa kutosha. Siku nikija nimekaa tu nyumbani napumzika, paki mandege yanakuja. Wanasema ah, twende kwa babu yetu bwana tukachukue hekima pale, mzee wa zamani yule. Si ni kweli? Kwa kuli, utaenda kuchukua hekima kwa kuli?